HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Leo mambo vipi? Bana, mimi ni J4G nikiwa na Saldo HD. Kusikia leo kwenye msafara tuko na mastori mtaani. Leo sijazungukia mtaani, leo niko mazoezini huko, nimekutana na Francis huku nikiwa na Mwajei. Tunapiga mastori mengi hapa nyumbani kuhusiana na sanaa, kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wanaibuka leo, kesho wanapotea. Twende tusikize mastori hapa nyumbani uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yanajificha kupitia HIGUAIN Media. Unaweza kufahamu Nyarugusu pakoje, yamejiri yapi na amepotea yapi kwenye game. Baki hapo hapo bwana, tuwenzetu wasikilize. Naanza nianze huku huku, acha umbea, naanza huku namalizia huku, inakuwaje?
Safi kaka.
Kinyonge sana.
Ah, nipo tunamshukuru.
Francis, tunakuona wewe kwenye movie muda mrefu kitambo sana, lakini vipi mwanangu, bado tu kazi hatujaona, naona enda nje Wasafi ukapiga tatu moja mbili tatu.
Bana, tunaongojea kwanza, tuseme inshallah panapo majaliwa labda tutafika kama wenzetu walivyotangulia ambavyo wameshafanya hatua.
Bana, achana na hiyo mastori. Sikia leo tunakuja kuzungumzia na kazi ambayo ipo mezani mpaka sasa hivi. Walitafuta mwigizaji wa kwenda kuperform kwenye MEKWA School Congolese. Vipi kwako wewe, hujatupa kura pale?
Binafsi kwanza sijatupa kura, lakini pia nilibaki tu ninaona kura zao ambazo wamezitupa kule, wamechagua wasanii pendwa ambao waga wanafuatilia, lakini mimi sijachangia ya kwangu.
Hujachangia.
Ndio.
Labda wewe ungepewa kura hapa nyumbani, angetoka nani kwenda fanya kazi kule?
Wapo wasanii wazuri tu ambao wanafanya kazi.
Comedy.
Ah, comedy. Upande wa comedy. Bana, binafsi comedy hapa bado waga haijaniridhisha mimi. Ya, niseme ukweli.
Yaani hakuna hata mmoja unaweza kumpatia kura aende akafanya kazi kule.
Binafsi hamna. Ya.
Lakini tulimuona alikuwepo kule mwigizaji wa comedy hapa Zezeta Kaluta Zezeta alikuwepo kule Dar es Salaam, lakini hatujashuhudia. Nikatarajia ataweza kuconnectiwa pale aweze kufanya ile kazi.
Kwa viwango wasanii ambao wanaalikwa kwenye yale maigizo ya MEKWA School, kiwango cha Kaluta bado kipo down. Pamoja na hivyo nimesikia kwamba management yake ndio imezingua, lakini mimi niseme pia hata kiwango chake kipo down. Yes. Kwa hiyo
Tunaona safari, tulimuona bosi wa Kigoma alikuwa anafanya kazi kwenye MEKWA School, na hapa juzi juzi kati tunakuja kumwona Jackson wa kizazi kipya yuko na bosi wa Kigoma. Tutarajie nini hapo?
Bana, kwanza hayo ni mambo ya kuappreciate. Pamoja kwamba niseme na udogo wetu wa komedia au kazi zetu za sanaa, lakini kwa hichi kidogo ambacho tunachokifanya nategemea labda siku moja labda watu tutakuwa na tutafikia viwango. Yes, kwa hiyo nimtakie tu Mr. Jackson kila laheri katika hatua hiyo ambayo anaambatana nayo bosi wa Kigoma. Labda kama atabahatika kuwepo kwenye MEKWA School basi tutamu appreciate. Yeah.
Kwa hiyo pale kura yako inaridhia kwenda hivyo.
Ah, bana, unajua itarizia pale ambako mtu ameenda kwenye utafutaji, sio kutafutwa. Unajua kutafutwa bana sometimes anadharau, lakini pale kitu ambacho umekitafuta mwenyewe bana, kidogo kuna heshima fulani ambayo umejitunzia.
Haya bana, tarudi hapa.
Okay.
Nimeshaona huko upande mmoja. Haya, unajua mwenyewe utajua kama ni Kaluta au Jackson wa kizazi kipya. Twende tumsikilize Mwajei, inakuwaje?
Safi, niko poa.
Kinyonge sana. Leo zoezini hujachangamka kinavyotakiwa.
Yeah, nipo vizuri sana.
Bana, tuambie wewe kama wewe sanaa hapa nyumbani nafilia wapi?
Kusema ukweli, sanaa hapa nyumbani mimi naipenda sana. Lakini bado ndo hatujatoka. Ila kusema ukweli mimi naipenda sana. Na naikubali yenyewe.
Wanamuziki wanatoka wengi sana tofauti na wasanii wa igizo.
Hata sisi tunatoka sana, lakini ni kwa muda. Unajua kila kitu kinaenda hatua kwa hatua. So, kuna kile sio kila kitu ambacho kinaweza kikaenda kwa haraka sana. Unatakiwa uende taratibu ili upate kile ambacho unachokitafuta.
Umesema hapo wasanii wa Bongo Nyaru wanatoka lakini sio kwa muda. Tajia tu basi wawili au watatu ambao washatoka mkafanya vitu vikubwa ambavyo vikaonekana kwenye jamii kweli Nyarugusu kuna waigizaji wapo.
Ni kweli kuna baadhi ya wasanii wa hapa ambao wanatoka sana. Kama kulitoka Jackson ametoka, kukawa kumetoka Kaluta ametoka, kina Echiba na Echiba Samaki ametoka. Kuna wasanii tu wengi ambao wametoka hapa kwetu. Unaona?
Na wapo wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Haya ni mastori ya mtaani bwana. Niko na waigizaji tupo mazoezini, usiona wamechakaa sana, wanapiga mazoezi tizi nyingi sana kwa kujiandaa kufanya vitu vizuri hapa nyumbani. Wewe kama wewe, kura yako ungempa nani kwenye MEKWA School?
Nisiwe mnafiki. Ni katika maisha yangu kweli mi sinaga mshabiki wa mtu yoyote. Lakini kuna watu ambao waga nawahitaji au nawapenda na waga nawakubali kwa kiwango fulani hivi. Kama Jackson namkubali sana, Namkubali sana.
Zezeta.
Ya, na hata Kaluta mwenyewe namkubali sana, ndio maana nilivyo.
Mwao watu watatu hapo, Jackson, Kaluta na Echiba. Tarajie nani angechukua ile nafasi Mekwa pale akafanya vizuri?
Yaani siwe mnafiki kwa yule ambaye atakayetoka pia mimi nitakuwa shabiki yake namba moja. Yule ambaye atakayechaguliwa kutoka, mimi nitakuwa shabiki yake namba moja. Kwa hiyo kwa wote watatu mimi nawakubali sana.
Haya bwana. Yeye anasema kwa wote watatu anawakubali, lakini mmoja akitoka akapata tiketi ya kwenda kushuhudia au kushiriki kwenye MEKWA School atakuwa na akili kinoma noma. Bwana, hii ni mastori ya mtaani, bado nabonga na waigizaji hapa home nikiwa na watu wakubwa sana, Sed HD nyuma ya kamera, lakini timu nzima ya Kamanda Kipenzi tayari imeshafika eneo la tukio. Wana jambo hawa. Twende nasikilize. Bosi, tuambie kuhusiana na swala zima la upande wa movie hapa nyumbani. Kwa nini wasanii wanakuwa wanatoka wanafanya kazi afu wanarudia, tofauti na wasanii wa mziki wakitoka wanakuwa wanaondoka wanafanya mambo makubwa afu wanarudi?
Kwanza mimi waga nagundua kwamba shida ipo kwenye sehemu moja. Sehemu yenyewe kwamba ni management. Unajua management anaweza kukupandisha juu leo, lakini pia kesho akakuweka chini. Lakini pia pamoja kwamba na management na namna ambayo inatuweka chini, lakini pia sisi wasanii wenyewe hatujui kujiweka nafasi ya juu. Mimi nimebahatika labda management ameniweka kwenye viwango vya juu, lakini nashindwa kujitengenezea mazingira ili nibaki juu. Na maana aidha labda ile hela ndogo nilokuwa ninaipata mimi, badala ya kutengeneza mimi movie zingine zilizopo kwenye akiba, basi utakuta nimetumia kwenye starehe. Kwa nabaki bana, nikitoa movie leo kwa hela management, nategemea tena kesho kwenye hela management. Management kesho akiboa bana, najikuta nipo down, mimi sina uwezo tena wa kuingia location. Kwa hiyo kitu najikuta kwamba inatuweka sisi wasanii nyuma. Unajikuta leo msanii nipo juu, kesho nipo chini, sababu kuu ni management na sisi wasanii pekee. Yes.
Kwa hiyo ushauri ni upi kwa wasanii wa Bongo Nyaru?
Kwa wasanii wa hapa Nyaru bana, cha kwanza tunapotengeneza mazingira ya kutamani kuwa kwenye viwango vya juu, kwanza tujue kwanza kupatana na management zetu. Pale tunapoingia kwenye makubaliano ya management, makubaliano yawe mazuri. Management ni mtu ambaye anamsupport mtu kufikia viwango. Lakini ubaya wa management wetu bana, wanatamani wao wafaidi mapema sana kuliko vyetu. Kwa hiyo wasanii, mikataba yetu na management iwe mikataba ambayo inaeleweka, hiyo itasaidia sana. Itamsaidia mtu awepo kwenye viwango vizuri.
Bana, asante kwa muda wako.
Okay, asante pia.
Kwako dada, tuambie neno moja kuhusiana na swala nzima wa wasanii hapa nyumbani. Wasanii wengi wakiwa wanakuwa wanakuja wanapotea, wanakuwa hawatimizi ndoto zao, watoki nje kama wasanii wa kiume. Shida inakuwa nini zaidi?
Yeah, ni kweli. Unajua kuna mtu anaweza akaingia kwenye usanii kwa kupenda kwake mwenyewe. Kwenda sio kupenda kwa familia au kupenda kwa maboyfriend zetu. Unajua changamoto kubwa iko inakuwa kwenye maboyfriend. Unaweza ukawa na boyfriend wako na hahitaji wewe ufanye chochote kuhusiana na sanaa, kwa sababu wanachukulia kuwa msanii ni malaya. Wanachukulia wasanii wote hapa kempo kuwa ni malaya, na ndio kwa maana unakuta hatuendelee. Anakupa sharti kuwa wewe ukitaka kuendelea na yeye, chagua kati ya yeye au usanii. Ukichagua usanii itabidi yale mahusiano yafanye nini, yaishe. Na imagine wewe mtu unampenda sana na unamhitaji sana kwenye maisha yako, inabidi uachane na kazi ya sanaa, uambatane na yeye.
Bana, bado ni mastori unasikia huko, inabidi uache sanaa upatane na yeye. Kwa hiyo tufanye nini ili tuweze kuwa vizuri kama wasanii wengine ambao wanaendelea?
Yeah, mimi kama mimi siwezi nikapangiwa cha kufanya. Kwa hiyo nafanya kile ambacho ninachojisikia mimi mwenyewe kufanya. Kwa hiyo kama ananipenda atanipenda na usanii wangu wote, na kama hanipendi basi akae kushoto, sababu siwezi kung'ang'ania kuishi na mtu ambaye hahitaji kile ambacho mimi ninachokitaka. Kwa kifupi tu naishi vile nitataka mimi, so gisi mtu mwingine atataka kuniendesha.
Asante bana, kwa kifupi tu naishi ninavyotaka mimi, sio ninavyotaka wewe. Sitaki mtu mwingine kuniendesha. Haya ni maneno ya dada yangu anatoka siku ya leo, ila wasanii wa nyumbani tubadilike, tuweze kufanya vitu vizuri, na management wanasema kuwa mkataba uwe mezani ili wasanii wafanye vitu vikubwa. Haya ni mastori bana kutoka HIGUAIN Media. Mimi ni J
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.